Huu ni mradi mojawapo ya maeneo ya uwekezaji unaofanywa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, na mradi huu kama ambavyo umejionea una sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo ni mazingira ya biashara ambayo ni ofisi, kutakuwa na maeneo ya maduka, kutakuwa na maeneo ya hoteli, alafu na kuna sehemu pia ambayo itakuwa na makazi, yani apartments. Kwa hiyo kwa kweli kwa mradi huu kama mnavyoona, kwanza unaenda kuendelea kung'arisha mji wetu wa Dar es Salaam kwa sababu ni mradi mkubwa na una ghorofa 35. Na kipekee kabisa nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa hakika dhamira yake ni kukuza uwekezaji hapa nchini. Mradi huu ulikuwa umeanza tangu 2013, lakini kutokana na sababu mbalimbali ukawa umesimama. Lakini mara baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, alitoa maelekezo miradi yote ambayo imesimama ifanyiwe tathmini kujua kwanza tatizo lilikuwa ni nini na kuchukua hatua mahususi, lakini maelekezo yake yalikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaikamilisha. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kwa kweli kutaendelea kufungua fursa hata za utalii wa mikutano, kwamba tunaweza tukawa na mikutano mikubwa ya kimataifa tukiichukua, ukiangalia hoteli tulizonazo na hili jengo likikamilika, basi inakuwa inaongeza nafasi ya sisi kama nchi kujitangaza, lakini na kukaribisha wageni kutoka nje, na wakifika hapo wanakaa sehemu ambayo kama mlivyojionea mandhari ni mazuri kabisa.